Upo tayari kukufa kuliko kukutana na Yanga?
Bora nife.
Unaona?
Kuliko kukutana na Yanga.
Sasa unasemaje?
Kwa nini unaogopa?
Kichapo.
Nasoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele, kuiangalia mechi dakika 90, kumaliza. Mashabiki wote wa Yanga tunaondoka kwa furaha na hakuna mchezaji wetu yoyote aliyeumia.
Kuna tofauti gani kati ya mchezo wa JKT Tanzania na Simba Sports Club na huu wa Young Africans na KMC?
Ukiangalia mchezo wa JKT Tanzania na Simba na ukiangalia Yanga na KMC, una tofauti kubwa sana. Tofauti kubwa yake, refa wa KMC na Yanga ameenda kufuata sheria za mpira zinazohitajika. JKT na Simba kuna mipango mingi imefanyika, sasa tuijui mipango gani.
Mipango gani hiyo
Tunaweza kusema kuna mipango au hatuwezi kuelewa mechi ya JKT na Simba kwa sababu kuna vitu vinaonekana. Linaenda kufungwa goli la pili, kama utasema imamu yupo msikitini anaswalisha. Hakuna Mtanzania yoyote asiona. Sasa sisi tunawaomba marefa, isiyo watu wengine wanaenda kushinda kwa tabu, watu wengine wanaenda kupewa magoli. Ilifika kipindi cha usajili, kila mtu alikuwa anashangilia timu yake imesajili. Sasa tunakwenda kwenye ligi tunavyocheza, tunataka tuende kuona haki inatendeka. Jana JKT Tanzania wamelazimishwa kupokonywa pointi.
wamelazimishwa?
Jana JKT Tanzania, narudia tena, jana JKT Tanzania wamelazimishwa kupokonywa pointi.
Alama tatu za Simba za siku ya jana sio halali.
Sio halali 99%. Hata kama asiojua wala asiyoona lile goli atakwambia sio goli. Lile sawa sawa imamu anaswalisha msikitini, mtu peke yake anaenda kufunga. Sisi kwanza tunachofurahi watu wa Yanga, ligi tokea ianze. Sawa, ligi tokea ianze ndio timu ya kwanza inaenda kushinda goli 4 dakika 90. Hakuna.
Wanasema mmepiga bomu Montreal.
Kwani wao hawajacheza na mabomu? Sawa. Sisi tunazungumza hii si ndio kawaida yetu. Mwaka jana ndio timu peke yake ilomaliza na goli nyingi. Kwa hiyo tunaenda kukirudia tulicho kiacha mwaka jana. Kwanza nampongeza Boeli, kaenda kuziba midomo ya wachambuzi wanafiki. Boeli kaenda kufunja midomo ya wachambuzi wanafiki. Kila siku wanamuongelea. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kumtaja Boeli ndio mchezaji peke yake ndani ya mechi moja akafunga goli 2. Na kama kuna mtu mwingine kafunga hivyo natoka uchi mpaka Kigoma.
Nasoro, ushafanya uchunguzi wako.
Nitajie, nimekuambia ukiondoa Boeli mechi moja akafunga goli hizi 2. Kama kuna striker mwingine yoyote mechi moja akafunga goli 2 nje ya Boeli, natoka uchi mpaka Kigoma.
Baba, hamna mtu pale. Hamna mtu akupita yule.
Si ushaelewa? Kwa hiyo manake tunawaambia sisi mabingwa ndio wameanza kazi. Mabingwa wameanza kazi. She wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wengi wanaongea Simba shaka kileleni. Si uzima. Mimi hapa, mimi mtu wa Kilwa. Si ushaelewa? Mimi mtu wa Kilwa. Sisi kwetu Kilwa miaka ya nyuma usafiri ulikuwa shida. Kwa hiyo ukitaka kuondoka safari lazima utoke saa 9 au saa 10. Kwa hiyo ukitoka saa 9 au saa 10 ya usiku huwezi ukamweka mkeo nyuma. Lazima mkeo umweke mbele. Ila kukianza jua kutoka mwanga kupatikana, mwanamke anarudi nyuma, mwanamke anakaa mbele. Kwa hiyo sisi na Simba, sisi tupo Kilwa bwana, tumemweka mbele. Itafika wakati Yanga atakaa mbele.
Hichi kwa Boeli kinaashiria nini?
Kwa Boeli, Boeli ndo mfungaji bora wa ligi hii msimu huu. Hii weke.
Huu ni utabiri Nasoro.
Nakwambia tena, Boeli ndiyo mfungaji bora msimu huu. Na Boeli ndo ataenda kufunga triki ya kwanza ligi hii. Hakuna mtu yoyote ataenda kufunga triki ya kwanza zidi ya Boeli. Weka maneno yangu hapo utakuja kuniambia.
Prince Mpumelelo Dube bado anaendelea kuteseka,
Hateseki. Prince Dube hateseki.
ana pressure.
Hebu nikumbushe goli la kwanza la Yanga, pasi ya mwisho katoa nani? So Prince. Kwa hiyo kama hajafunga atatoa pasi, Yanga imepata ushindi. Dube yupo kwa ajili ya pambane Yanga ipate ushindi, sio Dube afunge. Sisi mchango wa Dube anofanyia ndani ya Yanga hata kama hajafunga, si hatuna shida naye. Nyinyi waandishi wa habari ndio mna pressure na Dube kuliko sisi wenyewe watu wa Yanga.
Ni wenyewe mnalizika na kiwango chake.
Hatuna shaka naye, na ndio maana unaona mashabiki kila mechi wanamshangilia. Kwa hiyo kama mashabiki wangekuwa hawamwamini Dube, maana wangekuwa wanafanyaje? Wanamzomea. Dube bado yupo ipo sana, na Dube sisi tunamwamini. Ipo siku, muda na saa Dube atafunga.
Mnaisubiria kwa hamu.
Hatuna haja, Dube kashazoea kufunga. Ifike asi, hatuna shida kufikiria kwa hila tutamchangia. Je, kawaulize upande wa pili, wachezaji wao wakipitia hali kama hii wanawashangilia au Yanga peke yake duniani?
Kwani anapitia katika hali mbaya?
Wapo. Kwani nyinyi mnamuona Dube? Kwani wengine hamuwaoni?
Wakina nani au Nasoro?
Tuliamua limekuja striker hapa, limetoka Afrika. Mpaka leo liko wapi linacheza? Au mnamuona Dube tu? Tena na kocha anataka kufukuzwa kwa sababu hampangi. Ila kocha muoni kama ana uwezo. Sisi tuliambiwa tumevaba kwa Boeli. Boeli sasa tumdai. Leo mechi moja kaweka kamba mbili, sasa tumdai Boeli anatudai sisi. Sasa akawaulize striker wao walimchukua kwa mbwembwe. Mtanzania anakuja kuweka magoli. Je, hata kucheza anacheza? Sisi tulijua wachezaji wetu kwa nini wana struggle. Labda nikwambie, sisi tulijua wachezaji wetu kwa nini wana struggle. Ile dawa tushenda kutibu. Waambie kila anaofuata atie nywele zake maji.
Mmeshatibu.
Nimekwambia wachezaji wetu nini kilichokuwa kinawasumbua tushakijua. Sasa kawaambie, ukimuona mwenzio ananyolewa, wewe tia maji. Moja nataka niongee na hili, msiogope kwenda kupandisha. Hili msiogope kwenda kupandisha. Tunawaambia masaa 72. Huu mchezo wanataka kutuchezea, sisi tushawagundua. Kuna mpango unataka kufanyika kwa baadhi ya wachezaji wetu wapunguzwe wasiende kucheza dabi. Sisi tushastukia. Hakuna ligi yoyote duniani mchezaji anaenda kufungiwa mechi 5. Sasa hapa umekuja kutengeneza wachezaji au umekuja kuharibu wachezaji? Wewe uliwahi kuona kuna ligi? Kama kuna ligi niambieni. Ukiondoa kwetu kuna mchezaji kafungiwa mechi 5 na kugeni laki mkatumie. Hii ni mipango inapangwa kwa mchezaji asiende kucheza mechi ya dabi, kwa sababu watu kila siku dabi wanafunga, na tunawaambia tushasikia kuwa wanataka kumfungia Diarra. Tunawaambia tushasikia wanataka kwenda kumfungia Diarra. Hii mipango sisi tushastukia. Walisajili kwa mbwembwe, waacheni tukacheze nao. Sisi tunawatamani tofauti wanavyotutamani wao. Ila tunawaambia sisi na wao hata kama licheze jiwe, sisi kwetu sisi tunashinda. Kwa sababu duniani shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Duniani shabiki wa Simba yote hakuna anayetaka kukutana na Yanga, yupo tayari aombe kifo afe. Si huyu anauza karanga anajua shabiki wa Simba yupo tayari huyu afe kuliko kukutana na Yanga. Kweli si kweli? Njoo ndugu yangu, kweli si kweli? Njoo usiseme. Anakuambia. Kwa hiyo tunaona mipango inaenda kutengenezwa.
Kwani alikubali Nasoro?
Nani?
Alikubali
Si huyu yupo? Upo tayari kukufa kuliko kukutana na Yanga?
Bora nife.
Unaona?
kuliko kukutana na Yanga.
Sasa unasemaje?
Kwa nini unaogopa?
Kichapo.
Rafiki yangu nakurudia tena, hakuna dabi yoyote duniani mtu kaenda kupigwa mara 6 mfululizo dhidi yao.
Unaona wanakuwa waoga.
Lazima hiyo. Kwa hiyo kuna michezo inataka kuchezwa, sisi hatuitaki hii michezo. Waache tukawapige mara 8. Sisi tumesema tunataka tukupiga baki tubaki mara 10 na wanapigika. Kama viongozi hawa nakwambia hawa waliokuwepo hata mara 100.
Mnapiga.
Akili ya Engineer Hersi moja changanyisha na viongozi wa Simba wote na wamfikii.
Shukrani.
Asante.